Habari zenu, mambo vipi? Basi leo nilikuwa nataka kuongelea kinywaji ambacho, kitu ambacho unaweza ukafanya kama una tatizo la kuwashwa zile sehemu zetu zile au kama kuna tatizo ambalo ni very common nowadays, si kwa watoto, si kwa watu wazima, tatizo la fungus. Fungus ni tatizo ambalo linaweza likampata mtu yeyote, sio kwamba lazima yeah. Fungus ni tatizo ambalo linaweza likampata mtu yeyote. Fungus inatokea baada ya mwili, kuna bakteria katika mwili kuna bakteria wazuri na bakteria wabaya. Sasa wale bakteria wazuri wanapozidiwa nguvu, wanapozalishwa bakteria wengi wabaya, wanasababisha kitu kinaitwa candida, na candida ni ile hali ya wale bakteria wabaya kuzidi katika mwili na kusababisha yeast infection au fungus. Ndio pale ambapo mtu anajikuta anawashwa, anajikuna, haviishi. Umeona? Hapo ujue kwamba mwili umepungukiwa na wale bakteria wazuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya ili kuwarudisha wale bakteria wazuri, kupambana na bakteria wabaya na kusababisha mwili kurudi katika hali ya kawaida na kupona kabisa fungus au yeast infection. Kitu kimoja hapo ambacho ni very important katika hii ni maziwa ya yogurt, ni maziwa ya mgando, yogurt. Yogurt. Yogurt ni kila kitu. Hakikisha kama una tatizo la kuwashwa, hakikisha unapata glasi kila siku, glasi moja ya yogurt asubuhi kabla hujala chakula na usiku kabla hujaenda kulala, at least siku 7. Baada hapo utaniambia hakuna tatizo tena litakalotokea. Nilikuwa nataka kushare umuhimu wa yogurt. Mimi napenda yogurt, sio lazima niwe na tatizo la nini, lakini yogurt ni sehemu ya maisha yangu. Napenda kwa sababu ina vitamini nyingi. Kwa mfano hii ina vitamini A, B, ina bakteria wazuri, ina kila kitu. Unaona, kuna a lot of important stuff here. Umeona eh? Kwa hiyo yogurt ni kitu kizuri kunywa, sio lazima uwe na tatizo, fanya iwe kama kachako vile. Jitahidi uwe unakunywa kila wakati. Itakusaidia sana kulinda mwili na wale bakteria wabaya, itakusaidia kuzalisha bakteria wazuri ambao kila siku utajikuta uko safi na hakuna tatizo lolote. Lakini basi jaribu hii kama una tatizo la kuwasha mara kwa mara, jaribu kunywa yogurt kila siku asubuhi, asubuhi na jioni. Fanya hivyo at least mara kwa siku 7, then utaona. Asanteni kwa kunisikiliza, asante kwa kulike, asante subscribers, nawapenda sana. Asante, bye bye.